Naomba ruhusa nizungumze nikiwa nimekaa. Tabora siku zote imekuwa maarufu katika historia. Tabora kulikuwa na timu ya mpira wakati wa kikombe cha Sunlight na Gossip. Utasikia majina yanatajwa, Juma Mrisho akicheza nyuma, mlinzi center half. Unamsikia Yunge Mwanasali cheza mbele na alikuwa locomotive driver. Unamsikia Miraji golikipa. Sisi tulipokuwa watoto tunabishana, tunasema Miraji mikono yake ina sumaku, ule mpira ukipigwa basi akifanya hivi wenyewe unakuja unanata hapa. Lakini ilikuwa ni hadithi za kitoto. Kwa ufupi, ilikuwa Miraji alikuwa goalkeeper wa sifa. Sisi tunakuwa Tabora inaongoza katika muziki. Kulikuwa na Kiko Kids, kulikuwa na mtu anaitwa Salum Zahoro. Huyu bwana na hawa baadhi nimewataja mimi, alhamdulillah, nimewadiriki kuwaona kwa macho yangu na wengine nimezungumza nao. Tabora haukuwa mji wa nyuma. Wamesema hapa kuhusu elimu, hilo tuliwache, kila mtu analijua. Nataka kuambia kitu kimoja kitakushangazeni sana. Katika majimbo yote saba ya Tanganyika ni jimbo moja tu lilisimama likapeleka ujumbe Dar es Salaam, New Street, ofisi ya TAA, kuambia kuwa nyinyi mnatuchelewesha sisi hapa katika harakati za kudai uhuru wa Tanganyika, tunakupeni taarifa kuwa sisi tunaunda chama cha siasa. Ilikuwa mwaka 1953 na chanzo chake ilikuwa Government Circular namba 5 iliyotolewa na Governor Edward Francis Twining alipowaambia Waafrika kwa nyinyi hamna ruhusa ya kufanya siasa. Basi wazee wetu wa Tabora wakasema, huyu Mwingereza tutamkomesha. Kama yeye anasema sisi hatuna ruhusa kufanya siasa kwa sababu tu tunafanya kazi kwenye serikali, basi hatua yetu ya kwanza, viongozi wa TAA hapa Tabora wote ambao wameajiriwa tunawatoa kwenye uongozi, tunaweka viongozi wapya. Na walipoweka viongozi wapya, katibu alikuwa Germano Pacha. Mimi nimemdiriki na nimezungumza naye na ndio alinihadithia hizi habari. Wakamwambia Germano Pacha, nenda New Street Dar es Salaam, kaonane na acting president Abdu Sykes, mwambie kuwa sisi tumechoka, tunaanzisha chama cha siasa. Nini alikuwa majibu ya Abdu Sykes? Abdu Sykes alimwambia Germano Pacha kuwa Pacha, ndugu yangu, kuweni na subra. Sisi hapa mimi na Hamza Mwapachu tunafanya mpango, tutaasisi chama, karibuni sana. Na wakati ule nini kilikuwa kinawahangaisha? Walikuwa wanataka kumtafuta rais wa TAA ambaye ataunganisha Watanganyika wote. Kwenye kichwa cha Hamza Mwapachu alikuwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwenye kichwa cha Abdu Sykes alikuwa akimfikiria Chief David Kitaha Mwakwaya.
Ukifanya kisa kirefu kifupi, ni kuwa Pacha alirudi Tabora, akaeleza uongozi wa TAA Tabora wa ndugu zetu makao makuu New Street, wanasema tuvuteni subra, harakati zinakwenda za kuunda chama cha siasa. Na mwaka 54 mwezi Julai tarehe 7 TANU ikaundwa, na katika wale watu 17 waliounda chama cha TANU alikuwa German Pacha kutoka Tabora. Hawa ndio wazee wa Tabora, ari yao. Itafute historia hii katika mikoa yote. Dar es Salaam nao wamesema tunataka kuanzisha chama cha siasa, lakini wakawa kidogo Tabora wakasema hawa wanataka kuamshwa hawa. German Pacha akawaambie kama wao hawakuanzisha, sisi tuanzisha hapa. Na huenda labda hili ndio likawafanya makao makuu ya TAA pale kufanya haraka kuja na chama cha TANU mwaka 54. Nitakwambia ni kitu kingine kitakusaidia sana. Harakati za wafanyakazi, kwa Kiingereza wanaita trade unions. Kuna migomo mingi imefanyika wakati wa kudai uhuru, lakini mgomo wa kishindo umeweka rekodi Afrika, ulidumu kwa siku 62. Siku 82. Ulipita mgomo wa siku 62 wa Makhan Singh. Huyu alikuwa Singasinga, kiongozi hodari sana wa vyama vya wafanyakazi Kenya, kwa miezi mitatu. Wa vijana watapata tabu kujua nguvu ya reli. Huu ulikuwa mgomo wa reli, kupata reli, kwa sababu Tabora zamani hapa ndio ilikuwa center ya locomotive shed. Treni zote zinatengenezwa hapa, na locomotive shed ilihamishwa Tabora, Dar es Salaam mwaka 47, ikaletwa Tabora hapa. Vijana hawana habari hii. Na reli hii ilinufaisha sana wakazi wa Tabora, wazee wetu. Mgomo ulidumu miezi mitatu, watu hawaendi kazini wala hawapokei mshahara, treni hazitembei, mabasi ya reli hayatembei, wala meli hazitembei. Miezi mitatu, wanakula nini? Kama ningepata nafasi ningemchukua mtu nikampeleka nyumbani kwetu Isevya, mtaa wa Kanoni, nikamwambia hebu tuingie mkono wa kulia chumba cha kwanza pale, ndipo walipokuwa wakikutana wazee wa Tabora, viongozi wa wafanyakazi reli. Babu yangu mimi Salum Abdallah maarufu Baba Popo alikuwa ndio mwenyekiti wa TRAU, Tanganyika Railways African Union. Samahani, mtaniwa radhi na historia, lazima niseme, si kama nataka kujikweza. Na katibu alikuwa Christopher Kasanga Tumbo. Christopher Kasanga Tumbo, vijana mjui, lakini wazee wanamjua. Kuna neno wengine wanalitumia watu wanakuwa walipati vizuri, lakini maana yake ni kuonyesha kukazia. Kama wewe unajiona wewe una wazimu, wewe kijana unajiona wazimu, basi jua walipita watu wana wazimu kupita wewe. Usicheze na Christopher Kasanga Tumbo. Hao walikuwa waongozi wa wafanyakazi wa kweli kweli, na Tabora ilisikika pale wanakutana kila siku.
Vipi Mwingereza anasemaje? Atatutaka kutuita kwenye meza ya mazungumzo au bado anakuwa mkaidi? Wanasoma magazeti ya siku, wanasemaje? Sasa magazeti anasemaje? Wasema Mwingereza anatizama tutafika nini? Huo ulikuwa mwaka 1960, bado miezi mitatu Waingereza watupe madaraka ya ndani. Tabora viongozi wanaonyesha nguvu ya Afrika. Wewe Mwingereza utaondoka hapa, ndio tupatie nchi yetu. Mwalimu Nyerere hajui afanye nini, au ambie warudi kazini au wakaze kamba vile vile. Ipo TFL pale, katibu Mzee Rashid Mfaume Kawawa. Siku 82 Mwingereza akasalimu amri, akamwambia rudini, rudini, njooni kwenye meza ya mazungumzo tulimalize hili. Wazee wetu wamekwenda kukabiliana na serikali, vichwa vyao viko namna hii. Walifanyaje? Miezi mitatu watu hakuna mshahara, walikuwa wanaishi vipi? Walikuwa na marafiki zao Ujerumani Magharibi, walikuwa na marafiki zao ndani ya Uingereza, wafanyakazi wa reli kama wao, wamewaletea fedha. Fedha zile wakanunua vyakula, wakawa wanatoa kadi. Wazee wanakumbuka hapa, wao walikuwa wadogo kama mimi. Unakwenda unaonyesha kadi yako, unapewa mafuta taa, unapewa mchele, unapewa sukari, unapewa mafuta ya kula, kila kitu. Hakuna mkoa ulioweza kufanya hivi. Na baadhi ya wachambuzi wa siasa wanasema ule mgomo wa 60 ulimpa shida sana Mwalimu Nyerere. Alikuwa anajua nguvu ya TAU, kwa sababu TAU ilijiegemeza Tabora, ilijiegemeza kwenye TANU, na TAU ilikuwa na pesa, haiombi kwa mtu, wao wenyewe wanachama wanachanga, na nyingine wanasukuma kwenye TANU, pelekeni mapambano mpaka Mwingereza aondoke huyo. Sasa anasema Mwalimu, mimi sikujua kama na viongozi ambao watu wanawasikiliza kiasi hiki. Siku 82 hawa wamekaa nyumbani, hawataki kwenda kazini, hawataki kwenda kazini. Nyumbani dhahabu za kina mama hazinunuliki, wala utule upakwi, hakuna harusi, hakuna nini, mpaka Mwingereza aondoke. Hakika mimi nina watu wa kuaminika. Nilikuwa nasomesha historia ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Sasa wanafundisha labor politics, mwalimu anasomesha saa nzima. Mbona wazee wangu mimi siwasikii wa Tabora wale, ila wasomesha historia gani? Sasa mimi nanyosha mkono, naambia mwalimu, hiyo historia unasomesha hii kweli ni historia ya NUTA ilikuja vipi? Kwa kitabu maarufu kilikuwa kitumika na mwandishi alikuwa katibu wa NUTA, lakini mbona kadha wa kadha wa kadha husemi? Sasa mimi naeleza kama nilivyoeleza hivi. Wewe bwana, hizi habari unazipata wapi? Na mimi hao waliofanya hivi mimi wazee wangu. Yaani Mohamed, wewe unakuja hapa sisi tusikilize maneno ambayo amekwambia babu yako, sisi tukusikilize hapa. Nikasema sasa mimi niseme nini? Nikujibu nini mwalimu? Hawa mimi nawajua wazee wangu wamefanya mambo haya. Kwa hiyo ndio iliona Tabora ilipokuwa na nguvu. Sasa hapa tukate, tuje kwenye historia yenyewe ya mapambano. Wazee wetu vipi waliweza kumng'oa Mwingereza? Hii African Association ilianzishwa mwaka 1929, lakini chanzo chake Ilikuwa Mgana mmoja anaitwa Kwegi Agrey. Alikuja Tanganyika mwaka 1924. Alikuwa mjumbe wa kamati inaitwa Phillips Commission. Hii kamati ililetwa hapa Tanganyika na gavana kuja kuangalia vipi wataboresha elimu ya Mwafrika. Sasa Kwegi Agrey akawa baada ya kumaliza ile shughuli yao, yeye Kwegi ni Mgana, anatoka Ghana huyu, na wanasema ndio Mwafrika wa kwanza kupata PhD, na alisoma Achimota College pale na Marekani. Akamaliza kazi katika kamati ya Mwafrika peke yake, watu wazungu. Yeye alikuwa anakuja Kariakoo kuwatafuta nduguze wa Afrika. Na Dar es Salaam ile ya siku zile 24, Mwafrika maarufu alikuwa Kleist Sykes. Akamuuliza Kleist, nyinyi hapa mnacho chama jumuiya ya Waafrika? Akamwambia hapana, sisi hatuna. Akaambia je, wazungu wanayo? Akasema wazungu wanayo, Waasia wanayo, Waarabu wanayo, isipokuwa sisi tu. Akaambia sasa nyinyi kama hamna jumuiya, mnapokuwa na matatizo yenu nyinyi mnafikishaje serikalini? Akasema sisi tumechaguliwa mmishonari mmoja anaitwa Father Gibbons. Huyu Father Gibbons alikuwa Minaki pale. Yeye alikuwa ndio anafikisha matatizo ya Afrika serikalini. Dr. Agrey akasema hapana, hii si haki. Kama wengine wanaruhusiwa kufanya hivi, basi na nyinyi msajili chama vile vile. Lakini ilimchukua Kleist miaka 5 kuja kuunda African Association mwaka 1929. Tabora African Association imeingia mwaka 1945, na chanzo chake ni kulikuwa na chama cha vijana tu miaka 20, 25. Unajua miaka hiyo ni miaka ya damu zinachemka. Kulikuwa na vijana walianzisha chama kinaitwa Combined Dancing Club. Kulikuwa na ndugu wawili, Maulidi na Abdallah Kivuruga. Kulikuwa na Chabganda Usingizi, kulikuwa na Ramadhani Nasibu, kulikuwa na Rashidi Musa. Huyu Rashidi Musa mimi Mungu alinijalia, nilikutana naye hapa Tabora mwaka 87 na tukazungumza uso kwa macho, na akanisomesha historia hii ambayo mimi leo alhamdulillah na mimi nakueleza nyinyi. Kulikuwa na Isa Kibira, kulikuwa na Hamisi Wabeba, kulikuwa na Mwinyi Khatibu Hemedi, kulikuwa na Swedi Juma, Isa Hamisi Pama na Rajabu Kanyama. Hizi koo naamini mpaka leo nadhani watakuwa wajukuu sasa, labda na vilembwe wako hapa. Wakasema jamani, hebu tutengenezeni kamati ndogo sasa tufanye mambo mengine. Hii tu kuwa tunacheza muziki tu haitoshi, mambo mengine sasa ya sisi wenyewe kuletea maendeleo. Wakatengeneza kamati na wakaandika barua, na barua hiyo mimi nimeiona ni ya tarehe 3 Machi mwaka 1945. Sasa viongozi waliotengenezwa sasa, kwa sasa tunataka kufungua ukurasa mpya. Kulikuwa na Hamisi Simbe, yeye alikuwa ndio president, rais. Ramadhan Nasibu alikuwa vice president. Nataka kidogo nikwambieni kuhusu Ramadhan Nasibu. Ramadhan Nasibu Mungu alimjalia, mimi nilipata kumjua kijana marehemu sasa hivi, mjukuu wake mmoja. Nimekuja kumjua mwisho wa maisha yake, maskini hakuishi sana, na nikaambiwa huyu na ndugu yake pale chuo kikuu, wao namba yao darasani ni hii, siku zote wanaongoza darasa.
Nilikuwa nataka kidogo uone hivi vitu jinsi vinavyoambukiza. Kulikuwa na Mwinyi Hatibu Hemedi, yeye alikuwa secretary, katibu. Kulikuwa na Chamng'anda Usingizi, tarudia tena Chamng'anda Usingizi. Kulikuwa na mwenyekiti, huyu alikuwa mwenyekiti. Kulikuwa na Fingu Mtwana, huyu alikuwa mweka hazina. Kulikuwa na Rashidi Musa ambaye mimi nimekutana naye hapa Tabora, yeye alikuwa mkaguzi wa mahesabu ya chama. Hawa wakaandika barua Dar es Salaam, New Street, TAA headquarters, kuwa sisi bwana, wakati huo TAA ilikuwa bado, TAA ilikuwa mwaka 1948, bado ilikuwa ni African Session. Wakaambia sisi tunafungua tawi hapa la African Session, kwa hiyo tunaomba mtutambue, na wakatambulika. Katika mkutano huu waliochaguliwa viongozi hawa, nataka hapa mkamate vizuri sana. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Hamza Mwapachu walikuwepo. Huu mkutano wa kuasisi African Association Tabora mwaka 1945, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, alikuwepo na Hamza Mwapachu. Watu hao wawili wana historia za pekee katika historia ya kupigania uhuru wa Tanganyika. Na Mwalimu unaweza kusema kuwa alikuwa anaona kwa macho yake kitabu cha maisha yake kinafunguka mbele yake, lakini alikuwa hajui. Alikuwa hajui kama hili leo naloshuhudia hapa mimi litanifikisha mahali sikupata kuwaza itakuwa hivyo. Sasa mwaka 46 Hamza Mwapachu aliondoka Tabora. Nyerere akachaguliwa kuwa katibu, ambayo nafasi ambayo ilishikwa na Hamza Mwapachu akashika Nyerere. Sasa mtafiti yote anayetaka kutafiti historia ya hizi harakati basi arudi nyuma na asihangaike kwenda mbali sana. Kama atakwenda National Archives, makumbusho ya taifa, akatafute jalada faili la Tabora Western Province. Haya atayasoma bila matatizo, na hakuna mtu atakayemwambia kwani hii wewe umetoa wapi? Atakuwa anayo tayari nakala yake. Sasa takuambia kitu kingine ni kuwa TANU Tabora, German Pacha yeye ndiye aliyekwenda kuhudhuria kikao cha mwaka 1954 cha TANU. Na nataka niseme kitu kidogo, si kama nataka kujikweza, lakini ndio historia yenyewe. Wakati nafanya utafiti, mimi nimekuja Tabora na mwenyeji wangu alikuwa Sheikh Mkama pale, yeye alinipokea na shemeji yake Lunga, wakanichukua mguu kwa mguu mpaka kwa mzee Waikela. Mzee Waikela katika historia ya TANU naweza kusema kama utawatoa kina Sykes, anayefuatia kwa kuijua historia ya TANU kindakindaki ni mzee Waikela, na ndio alinisaidia mimi kuandika kitabu hiki. Kitabu hiki nasema ndio nimekiandika na mimi labda nitakisifia, kipendezi, kina miaka 25, Lakini kilifanyiwa pitio na wasomi watatu wakubwa, maprofesa history. John Iliffe alikipitia kitabu hiki, mwingine ni Jonathan Glassman wa Northwestern University alikipitia kitabu hiki, na James Brennan wa Champlain University Marekani alikipitia kitabu hiki, na kwa kiasi wamesema ni kitabu ambacho kimeeleza mengi ambayo yalikuwa hayafahamiki. Mzee Waikela anasema, na hii vile vile aliniambia Mzee Abubakar Mwilima kuwa sisi hapa baada ya kupata jibu kuwa TANU inakuja na kupata mwaliko kuwa sasa tupeleke mjumbe wanakwenda kwa TANU, sisi tulimchagua John Pacha aende kwa sababu yeye ndiye alikuwa katibu, na tulifanya mchango. Akanambia mchango mkubwa, hela nyingi sana, ilikuwa ni shilingi 20. Anasema Mzee Abubakar Mwilima, anasema hizo shilingi 20 alitoa mzee mmoja anaitwa Baba Popo. Mimi nikanyamaza kimya, nimestuka. Kaambia Sheikh Mwilima, huyo Baba Popo unayemsema ndiyo aliyemzaa babangu mimi. Mimi ni Mohamed Said Salum Abdallah, naweza kutia na Ipopo. Kaambia la, akacheka kidogo, afu akanitania, asema basi sasa sishangai ule wazimu wa babu yako wote umechukua wewe. Ndio pale mwanzo nikasema kuna neno tunalitumia, kama wewe unajiona una wazimu leo, basi wamepita watu wana wazimu kukupita wewe. Siku moja nilimwambia Juma Mwapachu, kaka Juma, wewe unajifanya na wazimu wewe, unaandika unaandika, wewe huwezi kumpata babako Mzee Hamza Mwapachu kwa wazimu. Wazimu? Nikamwambia si wazimu kichaa, na kukuwazimu ni neno lenyewe. Kwa zile juhudi huwezi kumkuta kumfikia babako. Anasema Germano Pacha amekwenda akawa katika wale watu 17 walio asisi chama cha TANU. Tabora tupo, Tabora tupo. Amerudi, lakini sasa ile mwanzo ilikuwa chini chini, sasa TANU ipo hadharani, unatazamana uso kwa macho na Gavana Twining. Mwambie Twining, siku zako zinahesabika, tupe nchi yetu. Kadi za kwanza za TANU hapa Tabora zimeuzwa sokoni pale. Nimesikia hapa nasema kuna watu wamekwenda kujaribu sanamu ya Baba Taifa na wazee mashuhuri walihamaki, hakika wana sababu ya kuhamaki pale sokoni pale. Ananihadithia Mzee Waikela, anasema nitakuja kueleza kwa nyuma, mko mbele. Anasema Mwalimu alituhutubia baada ya kura tatu, amezungumza amezungumza amezungumza, Mwalimu akaanza kulia, amekaa analia machozi. Anasema uwanja mzima tulikuwa pale sokoni kumsikiliza Mwalimu, uwanja mzima tulilia machozi.
Kwa hiyo mtu anayekwenda kuharibu sanamu ile anaharibu na anaonyesha dharau kwa historia hii. Baada ya kilio kile, Mwalimu hakutoa tena kilio saa 8. Tukawa sasa TANU nasubiri uhuru. Anasema mzee Waikela hapa Tabora, tunafungua ofisi saa 1 kamili, tunafunga saa 6 usiku, watu foleni kukata kadi za TANU. Wauzaji kadi maarufu walikuwa wawili, Bizarula binti Abdurrahman na German Pacha. Siku moja katika mitandao kijana mmoja Nyange binti Chande alitoa nyumba nzima, akasema hii TANU msilipe kodi, msilipe maji, msilipe umeme, msilipe chochote mpaka tupate uhuru wetu sisi. Sasa leo unafika ofisi ya CCM, unatizama kuta zile, huoni picha za watu kama hao, kidogo inatia unyonge. Tutajua vipi historia yetu kama hata hawa mashujaa wetu waliopigania uhuru hakuna picha zake pale, picha zao hatuzioni? Basi hawakuishia hapo Tabora, wakasema huyu Mwingereza tunataka sisi tumzunguke, tumzunguke, tumkomeshe hapa. Wakaleta vyama vya lele mama katika TANU. Akina mama na lele mama ndio mahali pake. Kaleta vyama vya kina mama. Sijui kama hivi vyama mpaka leo bado vipo. Maana siku hizi unasikia ikiwa harusi utasikia kitchen mother nini. Zamani sisi tulikuwa wadogo, kama nyumbani kwenu kuna harusi utazisikia nyimbo tu zinatoka. Wana Nujumu Al-Azhar, chama cha kina mama, kulikuwa vyama vitatu hapa. Kulikuwa na Walida Group na Egyptian Club. Akina mama hawa ndio walikuwa wanatia mashamsham katika mikutano ya TANU. Kuwa mkutano wa TANU ukienda unaona raha, unatamani ifanyike kila siku. Na silaha ya TANU ilikuwa Uhuru na umoja. Yuno kule New York, baraza lile la udhamini linauliza, hawa TANU wako tayari, tunaweza kuwapa uhuru hawa? Sio tunawapa uhuru leo asubuhi napigana. Nasema kawatizame kwenye mikutano yao, hawabaguani, si kwa dini wala si kwa kabila hawa. Hizi ndio sifa za wazee wetu waliotangulia. Sasa tuwalipe nini sisi hapa? Lini sisi tunaweza kusema hii basi tunakulipeni sisi nini kama tunashindwa kutundika hata picha zao? Tutawalipa nini? Ndiyo mimi jana Ndani ya nafsi yangu nasema, hii Tabora na kitu gani? Mimi katika maisha yangu sijapata mimi kuitwa kualikwa mahali nikaletewa viongozi wote wa serikali wakaletwa hapa, viongozi wote wa chama, watu wote maarufu wakaletwa, eti waje nisikilize mimi. Hii Tabora na kitu gani? Ikanikumbusha mimi siku ninakuja hapa mgeni mno kweli, na kwetu Nzega pale babu yangu alikuwa mtu maarufu, lakini leo ukimuuliza Mnyokoko watu hawamjui. Miaka mingi imepita. Nimekuja hapa mimi, Waikela akasema basi uje utamkalia hoji na tupenda. Waikela akaniletea kijiji kizima, Mohamed Mangiringiri, Ramadhani Singo, wote wale waliopigania uhuru wote mbele yangu. Anaambia Mohamed, hawa wote baba zako, wote baba zako nimekuletea. Utawasikia wenyewe wanasema nini walifanya. Wallahi, sasa jana mimi nimeshuka na basi usiku karibu saa 4, wazee wazima wametoka majumbani mwao pamoja na mama zangu wamekuja kunipokea mimi. Nikamwambia hata mkangu wewe ungefika peke yako. Sasa bwana, sasa wenyewe wametaka kuja kukupokea bwana, sasa unataka kugombana mimi bila sababu bwana. Nikamwambia mama zangu, ilitosha tu huyu peke yake. Akasema la, hatuwezi kwa nyumbani sisi. Wewe umekuja kwetu lazima tukupokee. Nikasema ndio maana mimi waliniletea kijiji kizima siku ile, na nilipata historia ambayo hata sijui niseme. Sasa tumalize kwa kura tatu. Historia ni ndefu sana na naogopa nitapitisha, nitachosha watu. Kura tatu, mkutano wa kura tatu ulifanyika Tabora, na uleta kura tatu Tabora alikuwa Peter Mhando, yeye ndo alifanya, aliwaambia makao makuu tufanye mkutano huu hapa, na ulifanyika Parish Hall hapa, na kura tatu ilikuwa kidole machoni. Ni kisa kirefu sana, lakini kwa muhtasari, baada ya kufanya uamuzi wa busara kuwa TANU inaingia kwenye kura tatu, Mwalimu Nyerere alimwambia, aliandika telegram kwa Zuberi Mtemvu, Secretary General. Secretary General wa TANU headquarters Dar es Salaam, New Street, watangazie Watanganyika kuwa TANU inaingia kwenye kura tatu. Mtemvu akarudisha majibu, mimi ninatoka chama. Yaliyobakia ni historia. Baada ya pale ikawa sasa tunajipanua, TANU iko ndani. Tumefanya uchaguzi wa kura tatu, tumechukua viti vyote, wazee wetu wamechukua viti vyote, na hapa wakachukua kina Letula Wahindi kwa kina Bryson. Hiki chama cha TANU hakina ubaguzi, sisi tumewaleta Wahindi wazungu ndani ya TANU. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante. Makofi. Naomba tumpigie makofi mzee Mohamed. Mzee, unastahili makofi mengi kweli kweli. Nilichogundua hapa ni kwamba muda haukutoshi. Nilichogundua ni kwamba muda haukutoshi kwa sababu umejaribu kugusia gusia katika maeneo yote, na namuona mwenyekiti wa CCM wa mkoa anaulizia vitabu kaja navyo vingapi. Mimi mwenyewe.